Nikki Mbishi, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Safi, naona mzuka kama wote.
Yes, umeona jasho hili ili familia ikale.
Ya mambo yameanza kabisa kabisa kabisa.
Yeah. Yeah.
Stereo, mambo vipi?
Fresh fresh.
Naona show kama mambo yameenda vizuri.
Kama siku zote. Kama siku zote.
Okay, naona Sam Magoli inaenda vizuri sana kwenye show yako ya leo na show zako nyingi ambazo umekuwa ukizifanya Wasafi Festival. Unaonaje mobu na mapokezi ya Nikki Mbishi kwenye stage?
Raia unajua ukizungumzia Nikki Mbishi unazungumzia timu nzima ya Sisi the Trio ambao Stereo na One. Ushaelewa? Waswahili wanakwambia fupi tamu. Muda mwingine watu wanazijua ngoma zetu, washasikiza magetoni, watamani kutuona what extra do we have ambayo tunaweza tukaipresent pale kwenye jukwaa. Umeona kwamba wauni wanapiga verse moja moja tu, watu wanataka ngoma iziendelee, afu tunaambia no, tunaishia hapo. Classic tumeipiga leo ya mwisho, lakini tumeacha ile verse ya one tu na chorus, afu tukaondoka, kwamba wale machizi watahitaji turudi tena na tena. Kwa hiyo ni improvement kila siku, kwamba tulipokosea jana tunaparekebisha kesho ili leo pawe pazuri. Ushaelewa? Yeah.
Lakini kuna
Ujana bila ujuzi hamna maendeleo.
okay, improvement. Lakini awali kuna baadhi ya watu walikuwa wanachukulia wasanii kama nyinyi ambao mnaimba sana, mnatunga, mnakaa chini, mnaandika, wanachukulia ni poa kwamba kwenye show labda hamwezi kufanya vitu vikubwa. Hii inaleta picha gani sasa hivi na mnachokifanya?
Ni dhana mentalities ambazo zimeaminika kwamba unajua kuna zamani kulikuwa na muziki unaitwa commercial. Hadi sasa hivi upo. Lakini mimi nikaulizaga hivi commercial ndio ikoje? Mtu anasema tengeneza beat za kibiashara au muziki wa kibiashara ndio ukoje huo muziki? Business is all about promotion and marketing. Ushaelewa? If you can promote your commodity au your product na ukaifanyia marketing strategy nzuri, inakuwa ni biashara. Kwa sababu there is no way utasema hip hop sio biashara wakati ukiangalia kwenye rank za wasanii wanaofanya vizuri hata kiuchumi. Nazungumzia watu ambao wako well economically, wakina Puff Daddy, wakina Jay-Z, wakina Dr. Dre, ni utamaduni huu wa hip hop. Sasa au kama unasema hip hop haiwezi kufanya vizuri, ni dhana zilizojengeka, lakini sisi the Trio round hii imekuja kuprove watu wrong, ingawa sio kazi yetu. Sometimes mjinga mvike kilemba ili aonyeshe ujinga wake zaidi. Si lazima umwambie wewe mjinga, muda ukifika yeye atajiona mjinga mwenyewe.
Labda nikuje kwenye stereo. Hii system unahisi imeugandamiza muziki kwa muda mrefu, hii kwamba kuona kuna wasanii fulani hata hawawezi kufanya vizuri kwenye matamasha au labda ni yeah.
Alafu nimalizie kwanza, kuna wasanii wengine tu hapo kwenye industry hii hawapendi wakisikia majina yetu yapo kwenye show ambazo na wao wapo wengi.
Ah?
Matamasha unayoyasikia sikia wewe mengine town hapo, wapo maboya ambao wakisikia wale jamaa wako humu, si tunaharibiwa kazi. Kwa hiyo kila wakituona tumekaa benchi kila mwaka hatupewi show, wao ndo wanafurahi ili wapate na mashairi ya kutunga kutusema kwamba hatuna kitu.
Tatizo ni nini unajua? Ni wivu,
Sio wivu, ushamba tu, roho mbaya na ushamba.
roho mbaya? Kwenye story, kwenye hilo una lipi la kuongeza? Kwa sababu wazee kama nyie tunatambua mchango, tunatambua uwezo wenu. Stereo ni mtu baadaye sasa tunakuelewa, lakini kuna baadhi ya watu wanawachukulia poa, sijui hawa show zao hawa sio watu wa show. Hii unalizungumzaje kwa upande wako?
Unajua, unaona Stereo ni mzima wa afya na afya nzuri tu, fresh, ndevu zinaota vizuri, nywele zinaota vizuri, fresh. Hamna shida, hamna njaa. The thing is, mziki tunaofanya, tunaingia studio, tuna record, tunaandika mangoma. Mwisho wa siku tutatoa mavideo makali, lakini tutaenda kwenye matamasha, tutaperform, tutafanya ma appearance, tutalipwa. Unajua, sishangai, na sio kitu cha mtu yoyote kushangaa. Ni jambo la kawaida sana. Kuna watu, Nikki amesema kitu kizuri sana. Kuna watu kweli wanafurahi wakiwa wanaona hatuonekani kwenye platforms nyingi, sababu wanajua ugali wao unakuwa at risk, au sio? Kwa sababu kuna watu wapo wana survive kwa sababu mimi na wanangu tulikuwa hatupewi nafasi, na watoi nafasi kwa sababu wanaogopa, kwa sababu sisi waga tunaharibu, kwa sababu iko wazi generation hii watu wote watarap, watafanyaje, lakini Stereo Nikki Mbishi na One ndio tumeinspire watu wengi sasa hivi wanao rap rap, na kutopewa nafasi kwetu kwa namna moja au nyingine, kwa upande mmoja au mwingine, ndio kumesababisha watu wengine wasogee wafike walipo.
Kwa hiyo ndio maana nasema okay, sometimes tunasogea sehemu, kuna watu wanakuwa wanaogopa, lakini wanaogopa nini? Wanaogopa real talents. Real talents haifi, inadumu, inakaa siku zote, inadumu milele.
Unamaanisha sasa hawa watu, wewe ni mwana hip hop na wana hip hop waga wanaenda straight, unashindwa kuwataja tukajua ni nani na nani. So mwisho wa siku kama wapo na wataendelea kukupiga hivyo.
Sijawahi kuwa na time, sina time ya kumtaja mtu yeyote, sina time kwa sababu mimi I just live my life, naishi maisha yangu fresh. Nimekaa miaka mingi bila kuonekana kwenye platforms na majukwaa mengi makubwa makubwa, lakini yet na live, mi naishi, yani siwezi kufa njaa. Kwa hiyo nachokifanya nafurahia, napenda hip hop, napenda rap, naifanya, nafurahia kuifanya kila siku. Na napenda kuwa kama hivi hapa. Unaona nimeacha shughuli zangu, nimeacha kazi zangu, niko hapa nafanya. Lakini tuheshimiane. And the time is now.
Thank you bro for your time.